Okay. Hi guys, this is Amoriti Media. Of course, people to the mass. Amo kipendo nasema hima no the mass. And King P Media na hakuna kulala media. Na tuko hapa uwanjani Mama Ngina ambao tunakusanya maoni ya watu kuhusu swala ya Gachagua kuimpeachiwa jana, ambapo alimpeachiwa na bunge na Senate. Hakuna kulala. Vipi?
Poa rafiki yangu.
Umeshindaje?
Nimeshinda kwema.
Umekula nini leo?
Nimekula mbuta.
Mbuta ndio nini?
Mbuta ndio ngege.
Wajua mtu anaitwa Gachagua?
Namjua mtu anaitwa Gachagua.
Gachagua mjua, mtu alikuwa anasema usiguze nini? Usiguze mlima.
Usiguze mountain.
Aha.
Anaitwa usiguze mountain.
Sasa jana Jana ameimpeachiwa na Senate na sasa unaona nani na kwamba sasa pia kuna habari kwamba Kithure Kindiki ndiye amechukua na hiyo nafasi ya Gachagua ya kuwa deputy president wa Republic of Kenya.
Ama usiguze milima.
Waonaje hilo swali? Gachagua nani deputy president wa huyo Kithure Kindiki anafaa kumrithi Gachagua kweli?
Boss, boss, boss. Unasikia? Ukisema hapana guza mlima, pia hapana guza Raila Amolo Odinga. Ukisema hapana guza mlima, hapana guza Muigai Uhuru Kenyatta. Ukisema hapana guza mlima, usiguze William Samoei Ruto. Lakini Gachagua alicheza na moto wa kuotea mbali.
Kivipi? Anacheza na moto kivipi?
Wakati Raila aliingia tu pap, watoto wake wakapatiwa kazi, wakapatiwa waziri. Hapo najua mimi nilijua Gachagua hata pona, Hata pona, sababu baba tinga tinga yuko pale na kung'oa mtu.
Hata pona. Lakini mimi nataka nikuulize, hakuna kulala.
No,
Nataka uniambie ni sababu gani mwanzo Gachagua alikosea mpaka ikafika kiwango hiki akabanduliwa. Unajua, kumbuka Gachagua na Ruto baliunga serikali 2022 wakiwa pamoja. Imekuwaje sasa hii deputy president ameamuliwa kutoka hapo ndani ya serikali na kutupwa nje?
Kutolewa kwa Gachagua kwa serikali, alikula mbuzi wa Uhuru. Na kukula mbuzi wa Uhuru, hiyo ni kama umefanya dhambi ingine kubwa sana. Mimi nalikula mbuzi wa Uhuru, sio hata mambo na mlima. Ni atafute mbuzi penye iko na hata aregese saa hii ishatoka. My friend, ishatoka. Ushaikula mbuzi ya Mama Ngina. Mama Ngina mbuzi yake huyu kuliwangwi.
Kwa hivyo hata kuniambia pia Mama Ngina alikuwa anaunga mkono kubanduliwa kwa Gachagua.
Hata Uhuru ushaisikia ameongea? Ushaisikia Uhuru ameongea?
Hajaongea.
Raila ushaisikia ameongea? Ruto Ushaisikia ameongea?
Hajaongea. Hajaongea.
Ushaisikia Orengo ameongea? Ushaisikia ndugu yake Orengo ameongea? Huyu jamaa ameenda na maji ya chumvi.
Lakini ukiangalia mwelekeo wa siasa wa Mlima Kenya kwa kubanduliwa kwa Gachagua, waona kwamba Kithure Kindiki atawakilisha kama kiongozi wa Republic of Kenya, tena mkubwa wa Mlima Kenya. Kithure Kindiki hapa ataweza?
Rafiki yangu, Mlima Kenya tumepasua katikati. Mlima Kenya tushapasua katikati. Na Mlima Kenya wa Kindiki, Mlima Kenya wa Gachagua. Sasa tunataka kuona 2007. Tunataka kuona itakuwaje, kwa sababu Gachagua hatasimama, watoe mtu mwingine. Lakini Kisungu inasema if you cannot beat them, join them. You cannot beat Ruto, join Ruto and Raila Amolo Odinga if you want to eat asali. But if you don't want to eat asali, you will eat something called chieth lwang'ni.
Kubanduliwa kwa Gachagua kwa deputy president, kubanduliwa kwake italeta bongamizi katika Mlima Kenya. Wewe ukiangalia.
Hakuna bwana. Who is the commander chief of armed force? Si ni Samoei William Ruto. Yeye ndio commander. Yeah.
Haitaathiri katika siasa za Mlima Kenya.
Hakuna, haitaathiri ya siasa ya tena tena fresh kweli kweli, kwa sababu pia hakuchukua yule uongozi akapatia Wabaluhya, hakuchukua deputy president akapatia Wabaluhya, ama akapatia mtu wa Coast, ama akapatia mtu wa Nyanza. Ameregesha tu pale Mlima Kenya pale. Kongole Rais William Ruto, ameregesha tu bado nyumbani. Kama bado hamridhiki na hiyo, shauri yenu.
Na sasa ukiangalia hakuna kulala, hiyo kubanduliwa kwa Gachagua haitaathiri katika siasa za 2027?
Ah, hakuna lolote. Ndio sasa siasa iko nzuri, ndio siasa iko tamu, haidhiri lolote. Gachagua sio famous bwana. Gachagua sio famous kuliko Uhuru. Gachagua sio famous. Ule alikuwa tu ndio, alikuwa tu ndio tu, ndio tu. Ndio alifanya tu kuitwa na Ruto, njoo. Umesikia? Alifanya tu kuitwa na Ruto, njoo tufanye ka, na Ruto ndiye amemng'oa. Sasa kuna shida gani pale?
Ruto ndiye alimuita Gachagua, njoo tufanye kazi, na Ruto ndo amechoka naye. Ni kama bibi na bwana wameoana, bibi na bwana wawili kwa kitanda moja. Sasa umechoka na huyo bibi, sio nawaambia bana, kanyaga kwenu na mimi nikanyage kivyangu. Ruto Gachagua alikuwa ameolewa.
Na upande wako ni kwamba kuna tetesi zinasemekana kwamba Gachagua anaweza kuenda kotini. Je, unaona akienda kotini atapata haki ama itaendaje? Upande wako?
Hamna lolote, Senate ishamaliza na bunge ishamaliza. Koti kule ni kupaka chupa rangi, rafiki yangu. Bado unaenda mengi kiasi gani? Koti zinamsikiza rais bwana. Wataka wanyimwe pesa. Unakumbuka wakati Maraga alinullify election ya Uhuru, uliona pesa ilinyimwa koti.
Jesus. Jesus.
Unataka koti inyimwe pesa?
Kwa hivyo atakusema Ruto ana control pia koti.
Kabisa?
Ah, Jesus.
Mama njoo.